Katika jina la Yesu, asante kwa muda huu na wakati huu ambao unakwenda kusema na mataifa yote katika jina la Yesu. Sasa ilivyokupendeza neno lako, ukipenda kusema na watu wanaokutumikia wewe. Wako wanaojijua ni watumishi, lakini wako ambao hawajijui kwamba wao ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Mathayo 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anaposema jihadharini na manabii wa uongo, sio kwamba ni nabii tu. Kinywa chochote kinachohubiri kinapokuwa kinasema uongo tofauti na neno la Mungu, tayari ni wa uongo. Awe ni mwalimu, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, ni askofu, ni mwimba kwaya, ni muumini, katika habari za neno la Mungu tayari ndio nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba ni mbwa wa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wamevaa mavazi ya kondoo, wakiani wakijifanya ni watumishi. Anasema achana na utumishi wa kulichunga kondoo mbugani. Kondoo anayepelekwa kwa Bwana Yesu, mwanadamu ndo anaitwa kondoo. Yesu anafanyisha kuna kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Sasa naongea habari ya mbwa. Kichwa cha somo, mtumishi kuwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka muelewe, Bwana Yesu asifiwe, kwa yule ambaye ajui kwamba amekuwa mbwa, lakini wako wanaojua mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia napenda kuelewa watu wote mwelewe kwamba pia mbwa anamtumishi anapoitwa mbwa, anapoanza kusema uongo, kama anachukua pesa za watu, tayari katika ulimwengu wa roho anakuwa ni mbwa. Neno la Mungu likisema kitu inakuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwanadamu, wewe unachangisha watu pesa, unawadai watu pesa za maombezi, labda ni nabii, ni mwinjilisti, unabatiza watu tofauti na Bwana Yesu. Nyumba ya Mungu umeifanya ni sehemu ya biashara ya michango. Tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe unakuwa ni mbwa, na unapokuwa mbwa, nafikiri mnajua sasa kuna mbwa wa aina mbili, lakini Yesu anasisitiza habari ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu yeye ni mkali kuliko mbwa anayefugwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbwa mwitu yeye ni mkali, lakini sasa habari hii anauza ni watumishi wanakuwa mbwa. Unaweza kuwa ni mwalimu unahubiri, lakini unahubiri mambo ya uongo. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mbwa. Sasa napenda mjue, ukiwa unachangishwa pesa ya maombezi, mhubiri akishakuwa tayari kwenye ulimwengu wa roho yeye ni mbwa. Anakuwa na mkia, anakuwa na miguu minne, anakuwa na mdomo. Sasa na wewe unayehubiriwa, nataka uelewe unakuwa unahubiriwa na mbwa, kwa sababu Biblia inasema mwende katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani na yeye ndiye anawaongoza mbwa, na siku ile ya mwisho Bwana Yesu anasema si wote watakaoniambia Bwana Bwana, tulifanya miujiza tukatoa watu mapepo, atawaambia siwajui. Unajua kwa nini? Ni mbwa mwitu. Anasema yeye hakuagiza mbwa wakahubiri, hakuagiza mbwa wakaponye watu, hakuagiza mbwa wakapeleka watu wa mbinguni, hakuagiza mbwa. Sasa mwanadamu yeye ndiye anafanyika kuwa mbwa kwa sababu anakwenda kufundisha uongo. Anapofanya kanisa limekuwa biashara, tayari yeye ni mbwa. Hata kama anaendesha benzi, anatembea na helikopta, mimi nachowaambia, Mungu anamjua yeye ni mbwa, Yesu anamjua yeye ni mbwa. Kama mlikuwa mjui, nyie ambao mnaendelea kufanya hivyo, muache ili mkaponye, mkatubu. Lakini wako mbwa waliokubui ambao wakaendelea kuwafundisha wengine waendelee kuwa mbwa. Sasa mimi nikiwaambia watu wasiwe mbwa, waseme kweli, wengine wanakataa. Lakini wako wengi wanajua haya ni ya kweli ninayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unaweza kukuta mbwa anakaa kwenye internet, wangapi wanatuma hela anakutabiria. Hata shetani anatabiri, anajua jina lako. Bwana Yesu, unapotuma hela ili akuombee, tayari huyo ni mbwa.
Awe anajulikana dunia nzima, awe anaheshimika. Mnaweza kuwa watumishi mna heshima za mbwa, na wanadamu mnaheshimu mbwa wala kuheshimu watumishi wa Mungu, na ndio wamejaa. Ndio maana jina la Yesu linatumiwa vibaya. Yesu anasema sikujui, sikujui, sikujui. Yesu anarudi. Ninasema mbwa wote mporomoke katika jina la Yesu. Hakuna kuchezea jina la Yesu tena. Kila mmoja anajua kwamba Mungu abadiliki, neno lake alibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nimekupa bure, toa bure, toa bure. Lakini cha shetani akitolewa bure, na kama akitolewi bure, yule mtumishi ambaye Mungu shetani atamtumia katika ulimwengu wa roho, yeye ni mbwa. Na mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ndo anakuwa juu yake. Na ndio maana nasema nitamtuma Roho Mtakatifu kushuhudia ile kweli yangu na kutenda. Sasa akiwa ni mbwa, atatajwa Roho Mtakatifu, atatajwa Bwana Yesu, lakini ni uongo unachanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata nyumba nyingine za ibada unakuta watu wanakuja eti kusema mimi nakuja kufanya harambee. Hiyo madhabahu imekuwa ya mbwa na kuhani unakuwa ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanapenda kumtolea Mungu kwa namna hiyo, mna shida gani? Si heshima kumwambia Mungu una shida gani? Una adabu wewe. Unasikia kufanya kitu kwa Mungu, peleka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakubariki. Lakini washingapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizi sadaka unaambiwa ni siri yako. Unaandika jina, unapewa risiti, umetoa kiasi gani mwezi huu. Tayari mchungaji anapojua, yeye akiwa anazijua hizo anadai rekodi, tayari huyo mchungaji amekuwa mbwa. Wewe ni mwinjilisti umekuwa mbwa, ni askofu umekuwa mbwa. Na katika ulimwengu wa roho unapewa mikono, wale watu kuwekea mikono hivi hawaponywi, hawabarikiwi, hawainuliwi. Maana hata Biblia imesema mbwa haponywi, hata tumia mbwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mbwa atakulisha nini? Matokeo yake mbwa atakung'ata katika ulimwengu wa roho, atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia katika kitabu Ufunuo 22:18-19, usiongeze neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongeza hutaenda mbinguni. Sasa watakataliwa kwenda mbinguni, ndio wataambiwa siku ile ya mwisho, tulikuwa tunasali Biblia, tunasoma, tunaambia sikujui, sikujui, mbwa mwitu kule. Wewe mwanadamu unajiita Mungu, unajiita Yesu. Wewe kwenye ulimwengu wa roho ni mbwa. Na wote mnaosikiliza mikutano na injili na kuongozwa mnakuwa mnasikiliza mbwa, si Roho Mtakatifu. Na ndipo wengi watalia na kusaga meno. Neema hii inayokueleza, anarudi Yesu, hasira yake imewaka, na kipindi hiki ni cha hatari sana. Zilihubiriwa sana, lakini mtaona sasa hivi akienda kwa hatari, kwa spidi sana Bwana Yesu. Na Mungu akifanya kazi yake. Mbwa kila mahali, Ulaya, Marekani, Tanzania, Kenya, kila mbwa, mbwa zimejaa, mbwa zinahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya neno la Mungu la pesa, kuibia watu pesa. Watu wanampenda Mungu, lakini kwa kujua kutokujua, unaweza kwenda kuhubiriwa na mbwa. Mbwa pia wana nguvu zao, wana miujiza yao. Zaidi utaendelea kufuatilia masomo katika vipindi mbalimbali katika website yangu www.prophethebron.or.tz. Ingia katika blog, nimeelezea vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Alivyonijalia yeye kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaamka akakwambia mimi naitwa Yesu. Yeye ni mbwa. Hakuna mtu anafananishwa na Yesu. Hakuna mtu anafananishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atajiita Roho. Yeye ni Roho Mtakatifu. Nyie wasikilizaji, Roho Mtakatifu anajulikana, anaonekana kwa sura yake. Anakuwa mwanadamu anaita roho, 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 roho. Roho za giza hawa ni wanakuwa ni mbwa. Yesu kasema ni mbwa, mtawajuaje? Kwa matendo yao. Hakuna mtu anatakiwa kujifananisha na Mungu. Tazameni dunia, kuna watu wanaita Mungu. Kuna mtu unaenda kumwomba yeye toba, yeye ni mbwa. Mwanadamu akusamehe chochote, mwanadamu akusaidii chochote, naye anakufa. Siku zake za kuishi zinahesabika hapa. Ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atetewe. Injili imeharibika. Wako wengine wanaona unasema nini? Nitasema tu, hujaniita wewe wala unisaidii chochote. Ni Mungu aliyeniweka, nataka niseme. Anakupenda nyie wewe mnayetaka kufunguliwa na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Napenda muelewe kwa nini Yesu akasema sio kila mtu ananiambia Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa hazikuandikiwa uzima wa milele mbinguni. Sasa jinsi alivyokuwa ni kama ni mbwa, na waumini mtakuwa mbwa wote. Lakini hampendi kuwa mbwa. Wako ambao watumishi wamekuwa mbwa kwa kutokujua, kufundishwa uongo. Heri ni kuambie ukatae. Sasa wengi wanaona aibu. Utaheshimiwa, unaendesha benzi, unaendesha ndege, ni prophet, ni mtume, lakini ni mbwa wewe. Matendo haya ya kuibia watu pesa, mbwa wewe. Matendo haya ya kulazimisha watu wakachukue pesa benki ili kumletea Yesu, wewe ni mbwa.
Kama kazi ni ya Mungu, Mungu yeye anasema mtumishi wangu asisumbuke, lakini mnawalazimisha watu wakakope basi ya benki ili kuja kujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu haujengi kwa madeni, yeye hajaishiwa. Kwa hiyo ufalme unakuwa ni wa mbwa. Mtashika Biblia hizi hizi na bado utachomwa. Ninawaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu watu wanauchezea. Neema ya Mungu kuchezea. Lazima waambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokuja kwa Mungu hamtaki, mnawazuia mbwa. Sasa nikuulize, wewe umezuiwa na mbwa? Wewe unabatizwa kwa jina la mchungaji. Ni mbwa huyu. Alafu anaweka Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anakubatiza kwenye kisima. Haijaandikwa kwenye Biblia watu wakabatizwa kwenye kisima. Tayari neno limeshabadilishwa. Mungu aliweka mpango wake wa kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maji yanayotembea. Sasa ukiangalia wana wa Israeli kabla ya kufika kuvuka bahari ya Shamu walipitia katika ubatizo wa Roho. Bahari ikafunguka, wakakanyaga ule mwamba. Ule mwamba alikuwa ni Bwana Yesu. Na baada ya kupita katika yale maji, japo yalipita huku na huku, wakapita juu ya Bwana Yesu ambaye ni mwamba, wakaingia nchi ya Kanaani. Sasa wewe unaenda kubatizwa kwa ubatizo wa kisima, huendi wa kikombe. Kwanza huu ni uongo, hata ukisoma Biblia ni kulazimishwa, haujazamishwa. Kwa hiyo unakuwa mbwa na muumini utakuwa mbwa. Sasa dunia inakuwa embelewa, wanadamu waelewe kitu wanakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Akisema Mungu hawasikii, lakini ninaomba neema Mungu ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miujiza ya mbwa, tacholewa nyoka, miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kipindi kile cha Musa na Farao, Farao watu wake walikuwa wanajua ni wachawi, hata sasa wamejaa. Ni wakati wa kukataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikukataa Mungu anakupenda. Vikao vyote wanavyokaa usiku mchana juu yako, mimi nakwambia watatumbukia wao. Neno hili halirudi. Simama imara. Mambwa mwachilie watoto wa Mungu. Cheni kuwaita ni wewe ni dhahabu kwa sababu unatoa hela sana. Mbwa wewe. Mtawajuaje? Kwa matendo yao, sio kwa majina. Wewe unamuita mtu dhahabu, eh? Mnaangalia wenye pesa ndio kaa mbele nyie, Mungu anawaangalia. Hawa wasio na kitu, hawa ndio mbwa. Kwa hiyo unaweza kuwa unasali kwenye madhabahu ya mbwa. Mbwa anaweza kukuambia neema iende na wewe. Mbwa hajaamriwa. Ni mwanadamu. Ili shetani afanye kazi atumia mtu na Mungu hivyo hivyo wale waliomkubali. Lakini wako waliingia kutokujua na kutokujua. Wewe unaenda kuabudu sanamu ikusamee, watu waliokufa wakusamee. Wapi? Mungu wetu huyu si wa wafu. Tayari unakuwa mbwa. Lakini kwa kutokujua amenituma niwaeleze mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anakupenda. Rejea na utubu, uelewe mbwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali unafuga mbwa nyumbani anakulinda. Huyo afadhali unayetembea naye. Lakini mbwa wa Injili, mbwa wa kiroho. Mimi hapa nikianza kusema wangapi wanataka, wangapi waje hapa, Mungu anasema anipe nauli, wanichangie nauli ya kwenda Tabora. Tayari imekuwa mbwa. Kama Mungu amenituma, naenda kwa kusudi lake, ataandaa njia na watu watabarikiwa. Bila aibu utakuta ni nabii, hawa manabii wengi mbwa, apostoli wengi mbwa, maaskofu wengi mbwa, wainjilisti mbwa, lakini wako pia watumishi wa Mungu ambao si mbwa. Sasa mbwa ndio wana watu wengi, ndio watu wanawapenda. Lakini wale ambao ni kondoo ambao hawajavaa vazi la mbwa mwitu ndio watu hawataki. Mfunguke katika jina la Yesu. Madeni yote unaambiwa kwenye ibada wa 5,000 kwanza, asimama wanakuja 2,000, dola shilingi ngapi, milioni ngapi, kwa viwango vya shilingi. Hawa ndio mbwa, hawana heshima, watachomwa moto. Hata na hizo mali na utajiri ni wa mbwa mwitu. Mungu awasaidie. Usidanganyike tena. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilipokuongozwa na mbwa, najitenga na mambo ya mbwa na mafundisho ya mbwa na magano ya mbwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najitenga na ile dhambi ya kukataliwa siku ya mwisho, nikiambiwa sikujui, sikujui, na huko siendi tena. Biblia inasema mkatengwe nao kiroho na kimwili. Mungu akuongoze mahali yupo, usiende kwa mbwa tena. Wakikuchukia, wakikukataa, usiangalie, simama imara. Wewe ni wa thamani sana, ndio maana umeumbwa. Urudi mbinguni, usibaki jehanamu. Barikiwe. Amen.
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
Tangu zamani haubadiliki.